La kwanza, katika harakati zilizofanyika miaka ya 60 na kwa Tanzania mwaka 61, wazee wetu walitumia kila namna, wengine ilikuwa ni kwa mtutu wa bunduki, wengine walilipa gharama kubwa sana ili tuweze kujitawala. Na mkoloni kimsingi alikuwa anafanya mambo yote ambayo yanafanyika na serikali, iwe ni kujenga shule, kuleta maji, lakini hatukutosheka. Tukasema sisi kama nchi ni lazima tuwe huru, na msingi wa uhuru ni kujitawala. Na katika kujitawala tukasema hivi, viongozi wetu tutawapigia kura alimradi umeshafikisha miaka 18. Ninasema hili ili kuwakumbusha Watanzania wote umuhimu na uzito wa jambo ambalo linaenda kutokea Oktoba tarehe 25. Msingi wa uhuru wa nchi yoyote ni wananchi kujiamulia ni nani awe kiongozi wao. Sasa kwa Tanzania mihimili iko mitatu. Mihimili ambayo inahusika kwenye uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba ni miwili. Muhimili wa kwanza ni serikali, na tukizungumza serikali tukumbuke kwamba kuna utumishi wa umma, civil service, alafu kuna ile serikali yenyewe ambayo ni rais, waziri mkuu na mawaziri wake na manaibu waziri. Kwa hiyo wale makatibu wakuu, watendaji wakuu wa idara mbalimbali za serikali, gavana wa benki na kadhalika hawahusiki kwenye uchaguzi huu. Wanaohusika ni wale ambao tuunda serikali ambayo itakuwa na rais, waziri mkuu pamoja na mawaziri. Muhimili wa pili ambao unaenda kufanya uchaguzi, unahusika kwenye uchaguzi huu, tunaenda kujiamulia ni nani wa uongozi, ni watu wanaohusika kwenye kutunga sheria. Kuna wale ambao wanatunga sheria za taifa kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna wale ambao mamlaka yamegatuliwa inaenda kwenye halmashauri kwa maana ya madiwani. Utumishi wa umma wa bunge, katibu wa bunge na watendaji wote wakuu wa idara wale hawahusiki kwenye uchaguzi. Wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa idara mbalimbali kwenye halmashauri na watendaji wa vijiji hawahusiki kwenye uchaguzi huu. Wanaohusika kwenye muhimili huu wa kutunga sheria ni wabunge, na kwenye ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa ni madiwani. Sasa kwa utaratibu wa nchi yetu na sheria tumeamua kwamba watu wenye jukumu la kutuletea hao watu wa kuwachagua ni vyama vya siasa. Bado mchakato wa kuwa na mgombea huru haujaweza kuafikiwa na kuweza kutekelezwa. Kwa hiyo vyama tumeziambia tafuteni watu, mwapike, mwalete, waje waombe ridhaa. Kwa hiyo kama chama cha siasa Chadema na sisi tumefanya kazi kubwa sana ya kujaribu kuandaa viongozi ambao tunaamini wanafaa, viongozi ambao tunaamini kwamba wakiweza kupewa ridhaa basi wataweza kuipeleka hii nchi hii mbele. Sasa tulianza na mchakato wa kwanza, tuliwaambia watu watie nia. Wakatia nia kwenye ubunge, wametia nia kwenye udiwani, wametia nia kwenye urais. Na baada ya mchakato huo sasa kamati kuu imekaa ikapitia taarifa ya hali ya watu walijitokeza, ni kina nani wamejitokeza na kadhalika, tarehe 26 Julai, na kuamua sasa kutangaza mchakato wa ndani ya chama kwa ajili ya kuwapata wagombea. Sasa hapa leo nitaisemea mchakato wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na udiwani kwa maana serikali za mitaa kwa upande wa bara. Ofisi ya makao makuu ndogo ya Zanzibar nao watafanya mikutano yao na waandishi wa habari ili waelezee kuhusiana na mchakato wa kugombea nafasi ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, uwakilishi wa Baraza la Wawakilishi na udiwani wa wadi kule Zanzibar.
Nianze na nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, utaratibu wetu lazima wagombea wetu waweze kujaza fomu. Fomu ambazo zinatolewa kikanuni na kwa mujibu wa katiba yetu. Na lengo la fomu ni kuthibitisha sifa alizonazo na kuangalia kama anazo sifa zinazostahili angalau kuweza kugombea nafasi hiyo. Kwa zipo sifa ambazo ni za kikatiba, za kisheria, tunataka kuzijua anazo, na kuna sifa za ndani ya chama ambazo zinampima kama huyu mtu, je, anajua chama, anasimamia sera za chama ambazo tushazizindua, nadhani wengi wenu mnazijua, ataweza kweli kuzitetea na kuzisemea sera zetu na misimamo yetu kama chama. Kwa hiyo hizo sifa ataangaliwa zote. Sasa mchakato wa ugombea urais utakuwa wazi kuchukua fomu kuanzia tarehe 4 Julai mwaka huu. Watu wote wenye nia ya kugombea nafasi ya urais, ama wao ama mawakala wao, watafika hapa makao makuu na kuchukua fomu kutoka ofisi ya katibu mkuu. Baada ya kuchukua fomu hizo, watakuwa na muda wa kwenda kuzijaza na kuomba udhamini. Tunataka kila mgombea adhaminiwe, wanachama akawashawishi, wamwambie, waseme huyu tunamdhamini aende kwenye hatua zinazofuata akagombee. Udhamini wetu utakuwa kwa urahisi kama ifuatavyo. Mgombea urais au wakala wake baada ya kuchukua fomu atalazimika kwenda kukusanya wadhamini kwenye kanda zetu zote 10. Mtafahamu Chadema sisi tunaamini katika mfumo wa kanda na tumeunda kanda 10. Kuna kanda 8 za bara, kuna kanda 2 za Zanzibar. Zanzibar ni Unguja na Pemba. Bara kuna kanda ya Pwani, kanda ya Kusini, kanda ya Kati, kanda ya Nyasa, kanda ya Magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti na kanda ya Kaskazini. Sasa kila mgombea kwenye kanda zote hizi 10, kwenye kila kanda lazima apate wadhamini wasiopungua 100. Ofisi zetu za kanda zitakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia kuratibu sehemu ambapo watu wanaweza kwenda kudhamini. Hatutataka wagombea waende huko bila kuwa na uratibu wa namna yoyote. Tutatumia ofisi za kanda kwa ajili ya kuratibu udhamini na tutawapa maelekezo pindi wanapokuja kuchukua fomu ili tuweze kujiratibu vizuri, aidha wao au mawakala wao wanapoenda kutafuta udhamini kwenye hizo kanda zote 10. Kwa hiyo kwenye kila kanda apate wadhamini wasiopungua 100. Na sharti la udhamini, tumeweka sharti, si mwanachama tu. Tumesema hivi, kamati kuu imeamua ifuatavyo. Udhamini utatolewa na mwanachama ndio, lakini mwanachama huyo asiwe mjumbe wa mkutano mkuu wa chama ambao mwisho wa siku ndio tutakuja kupiga kura ya kuamua ni nani awe mpeperusha bendera wetu wa nafasi ya urais. Kwa hili sharti naomba niwakumbushe watu wote wenye nia na viongozi wetu wote ambao wanajua ingia kwenye mkutano mkuu, wao wasubiri zamu yao baadaye kwenye mkutano mkuu, nao wataweza kufanya maamuzi. Zoezi hili litaendelea na kuisha saa 10 jioni siku ya tarehe 19 Julai. Kwa hiyo kuanzia tarehe 4 mpaka 19 Julai saa 10 jioni, wagombea lazima wao wameshakamilisha zoezi lao la kujaza fomu, udhamini na kuwasilisha fomu zao hapa makao makuu, pamoja na viambatanisho vyote vilivyosema kwenye fomu, stakabadhi ya malipo ya fomu na vitu vingine vyote vinavyotakiwa, ikiwemo pamoja na kusaini ile mwongozo kuhusiana na rushwa. Tarehe 22 Julai, kamati kuu itakaa Na katibu mkuu atawasilisha taarifa ya watu ambao wamejaza fomu, kurejesha fomu, ili kamati kuu sasa iweze kufanya maamuzi, kuchakata taarifa za hao waliomba na kuweza kupendekeza majina au jina kati ya wote ambao watakuwa wamejaza fomu kwa ajili ya kwenda kwa baraza kuu, ili na wao waseme sasa ni nani ambaye wanadhani anafaa. Manake kamati kuu inafanya ya awali. Kamati kuu ikimaliza inapeleka baraza kuu jina moja au zaidi. Majina yanayopelekwa kwenye baraza kuu, basi baraza kuu nalo linachakata, wanaamua ni nani ambao kati ya hao ambao wamependekezwa basi aende hatua zinazofuata, ambapo ni kikao cha uteuzi, ambapo ni mkutano mkuu. Mkutano mkuu wetu unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Julai. Kwa nategemea tarehe 29 Julai basi vikao hivi vyote vitakuwa vimekaa. 28 itakaa baraza kuu, tarehe 29 utakaa mkutano mkuu ambao huo sasa ndio utaamua sasa ni nani atapeperusha bendera kwa niaba ya Chadema. Hilo ni kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.